Kila mmoja anavutiwa na aina fulani ya urembo katika mwili wake, kama ambavyo wapo wanawake wanaopenda kutoboa masikio ama pua, na sehemu nyingine wako ambao wanavutiwa na michoro ya mwili, yani tattoo. Leo hii nakupeleka nchini Marekani, ambapo nakufahamisha mwanamke afahamikaye kama Julia Gnus, aliyetajwa na kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness kuwa mwanamke mwenye tattoo nyingi zaidi duniani. Mwanamke huyu mwili wake wote ameujaza michoro mbalimbali ya tattoo, na unaelezwa kuwa zaidi ya asilimia 95 ya mwili wake umefunikwa kwa tattoo kiasi cha kutokuiona ngozi ya mwili wake. Julia amezaliwa mwaka 1954 huko Michigan nchini Marekani, na ndiye anayeshikilia rekodi ya dunia ya mwanamke mwenye tattoo nyingi zaidi duniani. Wapo ambao wamekuwa wakijiuliza imewezekana vipi mwanamke huyu kufikia wakati mwili wake wote kuujaza tattoo kiasi hicho? Inaelezwa kuwa mwanamke huyu alianza kuchora tattoo kidogo kidogo ili kuziba aina fulani ya malengelenge yaliyokuwa yakijitokeza katika mwili wake kutokana na matatizo ya ngozi aliyokuwa nayo. Lakini baadaye alijikuta anapenda sana tattoo, na ndipo alipoendelea kuchora hadi kufikia wakati zimeujaza kabisa mwili wake. Mwanamke huyu mwenye tattoo nyingi zaidi duniani alianza kuugua ugonjwa uitwao porphyria wakati akiwa na umri wa miaka 30, ambao unafanya ngozi yake kupata aina fulani hivi ya malengelenge pale ambapo anakuwa kwenye jua. Madaktari wake walimshauri pengine akiweka tattoo zenye rangi katika mwili wake zinaweza kuzuia changamoto alionayo ya kupata malengelenge, lakini licha ya kuchora haikuweza kuzuia tatizo hilo. Hivyo mwanamke huyu aliamua kuchora tattoo ili kuyafunika malengelenge yaliyokuwa yamejitokeza katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Lakini mwishowe tattoo ilikuwa sehemu ya furaha yake. Wataalamu wa afya wanasema kuwa aina ya ugonjwa anaougua Julia ni miongoni mwa magonjwa yanayotokea kwa nadra sana. Hebu nifahamishe, ni stori gani za kijiweni ambazo umewahi kusikia juu ya mtu aliyechora tattoo? Mimi nimewahi kusikia kuwa mtu aliyechora tattoo hawezi kuchangia damu. Kwako wewe imekaaje? Anyway, tupige story hapo chini katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.